Bunge limerejelea vikao vyake ambapo linasubiriwa na shughuli chungu nzima.
Ajenda inayotarajiwa kupewa kipaumbele ni ile ya marekebisho ya katiba ili kubuni wadhifa wa kiongozi rasmi wa upinzani.
Bunge pia linatarajiwa kufanyia marekebisho kanuni zake ili kuwezesha mawaziri kufika bungeni kujibu maswali na taarifa za wabunge.
Gichuki Wachira huyu hapa na maelezo zaidi.
Mabunge yote mawili yalirejea vikao vyao leo baada ya likizo ya muda mrefu. Ajenda ya kipekee leo iliyoratibiwa katika mabunge hayo ilikuwa kubuniwa kwa kamati za shughuli za mabunge yote mawili. Katika bunge la taifa, Spika Moses Wetangula aliwasilisha ujumbe wa Rais William Ruto uliowahimiza wabunge kujadili mabadiliko ya katiba, kufanikisha kubuniwa kwa wadhifa wa kiongozi wa upinzani pamoja na kukita hazina ya serikali ya taifa ya ustawi wa maeneo bunge katika katiba.
In order to ensure greater political inclusivity and promote effective checks and balances, sound institutional practices, His Excellency the President has proposed the establishment of the Office of the Leader of Official Opposition.
Hali kadhalika, rais alihimiza kubuniwa kwa hazina ya kitaifa ya usawazishaji pamoja na ile ya kugharamia jukumu la utathmini la bunge la seneti. Suala la hitaji la thuluthi mbili ya uwakilishi pia linatarajiwa kupewa kipaumbele baada ya mabunge ya awali kukosa kulitekeleza. Mwenyekiti wa kamati ya haki na masuala ya kisheria George Murugara alisema kamati hiyo itapatia masuala hayo umuhimu kabla ya kuwasilisha ripoti bungeni katika muda wa miezi miwili.
We are not creating that office for a specific person. It is an office for posterity. It marries between our presidential system and parliamentary system. There are ways and means of going round it, and we believe we can actually cure the issues that are being raised, that as a presidential system, we cannot have the leader of opposition on the other side.
So that governments can function properly, there must always be checks and balances. And I believe the best way to check the government is to have a strong opposition. And I want to remind the opposition that when we talk about an office of the leader of opposition, no one is talking about Raila Odinga.
Rais pia analitaka bunge kufanyia marekebisho kanuni zake ili kuridhia mawaziri kujibu maswali bungeni.
That the rules of the House be aligned to allow cabinet secretaries to respond to questions raised by members on the floor of the House. This would enhance transparency and close the information gap between citizens and the government on 9th December 2022.
Right now, the arrangement is that you send your questions to the committee, and the committee sends the question to the CS, who doesn't appear in the House. There are members who would like to interrogate the questions they have asked further, instantaneously. Now they cannot do it.
I invite your attention to guide the House whether Senator Karen Nyamu is properly dressed.
Na wakati wa kikao cha kwanza cha bunge la seneti, maseneta wateule Karen Nyamu na Gloria Orwoba walifurushwa baada ya kukiuka kanuni za bunge kuhusu mavazi na wakashauriwa kuvalia inavyopaswa. Gichuki Wachira, Darubini.